Mambo vipi mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tumekutana taarifa zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Mange Kimambi kuwa ametoa makala ndefu sana hapa, akiandika ujumbe kwenda kwa Haji Manara, baada ya Haji Manara kuwa amemsema kwamba mimi mbona yule dada anayejitaga dada wa taifa fake huwa ananiongea sana. Kwa hiyo Mange Kimambi ni dada wa taifa fake na huwa anamzungumzia sana Haji Manara. Lakini pia akamwambia kwamba mbona wewe juzi kati huyo huyo dada fake alikuzungumzia kwamba umenunua handbag mbovu mara sio original, lakini ulimjibu tu kishikaji. Haji Manara akamwambia kwamba Nandy akimshauri Nandy kwamba acha kuwa unaumia. Maoni ya watu hapo kwa Mange Kimambi yamekuwa ni mengi sana, lakini wengi pia wakimwambia kwamba Mange Kimambi huwa anapenda sana kujitilisha huruma. Yeye akisemwa huwa anajiona kama vile kaonewa, wakati yeye ndo mtu ambaye anaongoza kwa kutukana watu, kudhalilisha watu, kufedhesha watu, lakini yeye akisemwa kidogo tu anaona kama vile ameonewa, yani ametendewa makosa makubwa sana. Amekuja akaandika kusema kwamba hivi Manara mimi anatafuta nini jamani? Si yale milungi yake tu huko aniache. Mtu atafuna milungi zaidi ya chakula atakuwa na akili kweli? Toka kimbiwe na Rushaina ndo kazidisha kula milungi mpaka amekondeana. Isingekuwa uzito wa kichwa bicho lake lile, mimi mwenyewe ningemzidi kilo sasa hivi. Huyo Ruby mwenyewe ambaye ni mke wake mkubwa, sasa hivi anajipanga tu kuondoka. Nawaambia hivi, hata huko Yanga kwa GSM washamchoka, ndo maana kakimbilia kwa Diamond, kampa mwanae jina la bosi mkubwa kama kujihami, ila anasema hivi ajitayarishe kuwa msemaji wa Mbeya City. One day mtakumbuka niliwaambia hii Aprili 2023. Huyu akaja akasema kwamba, akaja mwambia kwamba kumbe bro anakulaga milungi ndo maana muda mwingi anakuwa amechachuka tu. Huyu Mange Kimambi akamwambia kwamba huyu anakula milungi kuanzia breakfast mpaka cha usiku, ndo kazi yake. Wasema kwamba sasa mimi kama milungi nimekosa nini, speaking on behalf of milungi. Huyu anasema kwamba wewe ukisemwa kidogo tu una paniki. Mbona wewe kila siku unawasema wenzako na hakuna mtu ambaye huwa na paniki zaidi ya kukuangalia tu. Leo hii umesemwa tu kidogo umekuja juu, wakati wewe ndo kazi yako kuwasema wenzako na kuwananga. Wasema kila nikimkumbuka mwalimu wangu wa marketing pale, naona matokeo ya Manara. Manara biashara yake ipo huku mitandaoni, sababu pekee ya yeye kuendelea kuwa midomoni mwa watu ili azidi kupata kipato hii, lazima ashinde mitandaoni kila siku kujibizana na watu. Wasema wananikela issue zake za ushoga, ila kwa Manara na ruhusu mchambe, maana akaniblock kisa kumwambia akimaliza kutunzana akamtibu mzee wake na amnunulie angalau bajaji ya kutembelea, ni kosa kweli kweli. Wasema kwamba wanawake mnajua matumizi ya kitunguu saumu kama hujui. Okay, wasema kwamba Mbeya City hatumtaki aende huko Mtibwa Sugar. Wasema kwamba Mange unanifurahishaga sana tu sehemu moja, hataki ajibiwe, ukimjibu anatafuta na yajayo. Wasema Haji ni star na ukitaka kutoboa basi mtukane tu jamaa. Kuna mifano mingi sana ya watu waliotoboa kwa ajili ya kumtukana Haji Manara. Haji Manara ni superstar, lazima wamtukane, lazima muongelee vibaya. Wasema kama huogopwi kusema, mbona mimi nilimsema kwa content kwamba anapenda kureact kila anachokisikia, kani block. Wasema kwamba Milungi kachagua yeye jamani, kama wale mashoga unaotetea, kila moja anachagua anachokipenda. Fanya hivi dada Mange, wewe piga hela, usiogope kusemwa. Wasema kwamba hebu lichambe basi kwanza, maana linajua linajikutaga lenyewe, linajua kila kitu katika nchi hii. Mange atusha kushindwa tabia, hebu acha basi. Sema huyu Manara siku hizi ana pigo za kike, yani hataki kupitwa na jambo mpaka anakela. Sasa unajikuta yeye ni mtu wa mjini, kila kitu anakijua, ananikela sana mimi, sipendi. Wasema anataka umuongelee na meno yake kama zulia lililochanika. Hope ushaamka au posti umbea, kazi endelee, dada yetu. Wasema kwamba kumbe jamaa kashavuliwa ubingwa. Wasema kwamba na ulisema baada ya hiyo posti kuna kuku watamsema.
Haji Manara tayari ujumbe wake umefika, maana alisema baada ya hiyo post kumshauri Nandy kuna kuku watamsema na kuku mojawapo ni wewe. Wasema shida ya dada yetu anajionaga yuko sahihi, lakini ikitokea mtu akamjibu na kitu kikamtouch anakuja juu. Big up sana Manara, wewe ndo unamweza huyu Anguchilo. Wasema ila Mange bwana, unaandika watu ila wakikujibu unasema wanakutafuta, wakati wewe ndo kila siku kuwasema watu. Manara anakupendaga Mange, aso unajua ye mzungu tofauti na Uswahili tu. Wasema kwamba so unamaanisha Haji wanamtafuna. Wasema kwamba da, haya maisha yana siri kubwa sana. Usione watu wanatembea barabarani wana mengi moyoni mwao. Nyumba nazo huwa zinaficha siri za watu wengi mno. Zingekuwa zinaongea basi tungekuwa tuna vitu vingi sana vya watu. Dada Mange, sijakuzoea hivi. Hapo kwenye wake zake, hebu fafanua kidogo. Wasema nimecheka mno hapo kwa dada feki wa taifa. Wasema kwamba achana naye tangu kuachana Rushaina, kikweli akili yake haijakaa vizuri, ni kama vile kachanganyikiwa. Umeongea ukweli kabisa dada wa taifa. Huyu mwamba kashachanganyikiwa toka ameachana na Rushaina. Yaani kifupi ni kwamba hayuko sawa. Wasema msamee dada tafadhali, tunakuomba. Wasema kwamba unalijua gati la baiti. Unalijua hilo? Kama hujawahi kukutana nalo ni cheki mimi takupa elimu ndogo kuhusiana na hivyo vitu. Wasema Haji Manara ni msela sana mshikaji, na mkubali mno, ni mwamba fulani ambaye anajielewa, halafu hana mbambamba nyingi kihivo. Wasema kwamba Manara na Mange mamao ni moja, yaani wote akili zao ni zile zile, si Haji Manara si Mange Kimambi, wote ni wachambaji tu, hakuna hata mmoja ambaye ni mstaarabu. Walizaliwa siku moja na wakakuzwa siku moja. Wanasema kwamba Haji Manara nampenda sana kwa sababu anakuaga anaandika vitu ambavyo ni fakti, vitu vya ukweli, vitu ambavyo vinaleta mushkeli kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka umetoka hapo chini tutapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa umejihakikishia kabisa wewe kupata taarifa zote ambazo sisi kila siku lazima tupite nazo. Tukutane baadaye kwa info nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Usisahau comment, kulike, kuendelea kuenjoy na taarifa zetu za kila siku. See you once you see me for more info kutoka kwa 2gether Online. Ciao.